Huo.
Crew ya zamu ilifika eneo la tukio kwa wakati na kukuta moto unawaka. Walipambana na moto huo bila mafanikio kwa sababu moto huo ulikuwa ni mkali sana. Kwa awali kilichokuwa kinaungua ni mafuta ya kujipaka mwilini pamoja na wax ambayo ni raw material ya kutengenezea vipodozi. Lakini kwa kuwa moto ni mkubwa, tumeomba msaada kutoka kwa wenzetu wa Kinondoni, Pwani na Ilala. Lakini pia wadau wenzetu hawa Matanga, Bandari Tanga wamekuwa msaada mkubwa sana katika tukio hili. Lakini pia wenzetu wa GBP pia wametusaidia sana, kwani wote wametoa fire tender zao ambazo tulikuwa nazo usiku kucha, bila kusahau wenzetu wa bomba la mafuta ambapo wao wametoa water bowser lao kubwa ambao linatusaidia. Lakini pia wenzetu wa Tanga Cement wametuletea pia water bowser, bila kusahau Kilimanjaro Cement. Tutoe rai kwa wenye viwanda kuendelea kusikiliza ushauri unaotoa pindi tunapofanya ukaguzi ili kuepuka madhara yanaweza kujitokeza.
Kwa kweli kama sisi wafanyakazi linatuathiri sana, kwa sababu itakuwa ajira hamna na watu ndo kama hivyo wamerudishwa majumbani. Tungeomba tu serikali ituangalie.
Jana usiku kwenye saa 2:30 niliona mawingu ya moshi juu, kuambia wenzangu walisema ni matairi yamechomwa labda, lakini kupita kama dakika 15 hivi nilisikia king'ora cha faya, na kweli kwamba ilikuwa ni faya ya zimamoto inaelekea maeneo ya bondeni ambako ni Mamjiu. Kuuliza sana nini, nikaambiwa kwamba kiwanda cha Mamji kimewaka moto. Sahihi, tumekaa na huo moto mpaka hatima ya saa 9 saa 10.
Kwanza wasichana wanaofanya kazi hapo na wavulana, ishakuwa hasara kwao, hawana tena kazi. Kuna kina mama wakaa na biashara nje nje, wakauza vitu vyao pale vingi, ishakuwa hasara kwao. Kwa serikali nao pia vile vile ishakuwa hasara.